Nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane. Yaani nilisema
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mega TV Online, we are the best.
Ikiwa ni baada ya kuliona lile tukio ambalo Diamond Platnumz aliweza kuporwa kofia yake au kuibiwa kofia yake au kunyakuliwa kwa Kiswahili fasaha na mtu ambaye hakujulikana, na mwisho wa siku Diamond Platnumz akaamua atoe maelekezo kwa vijana wake, yani mabaunsa wake, kwamba kofia ipatikane, la sivyo wasije hotelini, na ndivyo hivyo wakafata maelekezo kama umeweza kuiona ile video ya mwanzo kabisa na maelekezo fulani hivi niliongea kwamba Diamond Platnumz aliwaambia kwamba wasije hotelini, lazima ipatikane hiyo kofia, na kweli bwana kofia imeweza kupatikana, na mwisho wa siku huyu kijana aliweza kutafutwa alipo, na mwisho wa siku Onesimo ambaye ni bouncer wa Diamond Platnumz akairejesha kwa bwana Dangote Chibude. Umeona bana, tizama kwa hapa hiyo video nzima na stori zao nzima wakipiga, na moja kitu kikubwa ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ameamua kumpa brace za kupiga picha na jamaa ambaye amefanikisha kuileta kofia, akapiga naye picha kama hivyo. Najua kuna vitu vingine anaweza pia kapewa. Umeona bana, Diamond Platnumz pia kitu ambacho kaweza kukiri, kasema kwamba sio kwamba kofia ina thamani, ila anaipenda, lakini pia kuna nguo nyingi ambazo anazivalia kupitia hizo kofia, yani kofia ni design kama kofia inaendana na nguo nyingi ambazo ameenda nazo huko kwenye show yake ya Wasafi Festival Dodoma. Umeona bana, tizama video yote nzima, lakini vile vile hakikisha umesubscribe kwanza. Button chini hapo iliyoandikwa subscribe chini ya video yako hapo, hakikisha unaigusa, lakini vile vile turn on alama ya kengele ambayo itakuja kwa hapo mbele. Tizama na enjoy mtu wangu.
Bigi ya kijana imepatikana?
Jamaa mnavuzana kukimbia.
Esmo, kofia lazima ipatikane kwa sababu ina nguo nyingi.
Anasema lazima ipatikane kwa sababu nguo ndo anavalia nguo nyingi.
Yaani nguo zangu karibu zote zinakuja ndo navalia kofia ile. Sasa mimi navaaje leo maana yake?
Jina lako nani? Jina lako nani?
Onesmo ambia chana niongozane wakampa.
Nani jina? Jina lako nani wewe? Juma.
Angalia, Onesmo. Sitaki aje hoteli na baki na wewe afuatane naye akatafute kofia.
Ah, Onesmo. Baki nayo bwana mpaka uje na hiyo kofia hapa. Ah.
nilisema hii bora nipigane kila sehemu ipatikane. Yaani nilisema kila sehemu kwa sababu yule dogo anapenda sana kutembelea kwenye mabendi bendi.
Ah.
Sasa niliweka connecting, yani bora nimalize hela yule paka nimpate.
Kweli. Kweli. Shika sana ndugu yangu. Hadi hapa. Begi nimekuja nao jana mtu. Sio kama ya bei nyingi, ya bei ya kawaida lakini
Mtu anabadilishana tu na mwenzake huko.
Nikuta pale sheli, ndio akuba kuchukua akasemaje? Mimi nitakaa mbele Diamond nione. Kwani ni fans ambaye ana mapenzi tu.
yani aonekane aitwe.
Aonekane, kofia hapa aitwe.
Kwa sababu nilichofanya ni nini pale? Nimeenda pale shedi pale yule mabodaboda nikamwambia sasa tufanye vipi? Ah, mwanangu ukituliza bure bure, nikamwambia sasa mwanangu sina hata 100 hapa. Mimi mtu mwenyewe bodaboda anafanyaje? Bodaboda yenyewe ananyang'anya juice.
Wale nimemkuta, unajua vipi? Kava huyu, kavue, kamvalisha huyu. Wewe, naambia kama tulie nije pale. Unaona ile pale wamvalishana. Kile mapepa pale tutakimbia, tulieni. Nilipopita na pale fika pale, nikamvua mtu aliyevalishwa.
Alafu sasa kichwa chake yule jamani kidogo mno.
Yule amesema, nilivungua katikika, ai akashafika.
Inapungukia pale.
Sasa nenda pale wote, tumesema tuendi. Yule gani akaendee.
I see.
Picha moja basi na kiongozi basi.
Au sio bwana?